Nilivyoponzwa na sauti yangu sehemu ya 31. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Mimi naitwa FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo mara baada tu ya kutoka pale mlangoni nilikutana na viumbe vya ajabu sana. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 31. Lakini macho yao yalikuwa yakitisha sana na walikuwa wameelekezea kwangu. Nikaangaza pembeni na kukutana na uwazi ambao ulikuwa unanitosha mimi. Nikapenya kwa ajili ya kuondoka. Ghafla nilihisi kwamba nilikuwa nakwama. Nilipogeuza uso wangu nyuma nilikutana na mmoja kati ya viumbe wale akiwa amekamatia nguo yangu kwa nyuma. Kabla sijafanya lolote, viumbe wale wote wakanivamia na kisha kunibeba juu juu. Nilibaki nikiwashangaa pasipo kuweza kubadili lolote. Mara nikasikia mvumo wa upepo, na haikupita muda mrefu nikawa nimeshasimamishwa mbele ya mzee ambaye machoni mwangu hakuwa mgeni. Niliweza kusimamishwa mbele yake. Niliyafumbua macho yangu yote nikiwa namtazama kwa makini sana, huku nikiwa najaribu kuvuta taswira ni wapi ambapo nilikuwa nimemuona mzee yule. Haikuchukua hata muda mrefu. Tukio la siku ile nilipokuwa nimelala guest pamoja na Zena kisha kutoweka usiku na kuja mzee wa ajabu likaanza kunijia. Nilikumbuka tukio hilo. Alikuwa ni yeye. Alikuwa ni yeye ambaye muda huo macho yangu na yake yalikuwa yakitazamana. Aliketi kwenye kiti huku sura yake ya kibinadamu akiwa akaikunja siaba. Pembeni yake alikuwa ameketi mzee mwingine ambaye kama walipishana umri basi ilikuwa ni kidogo sana. Macho yangu nilipoyatazamisha kwenye miguu ya mzee yule, yalikutana na Zena akiwa amepiga magoti akilia chini ya nyayo za miguu ile. Alikuwa analia Zena. Alikuwa amepiga magoti Zena akiwa analia. Yule mzee akayatupia macho yake chini pale ambapo alikuwa amepiga magoti Zena. Nyanyuka, alizungumza kwa hasira kiasi cha nywele zake ndefu zilizojibiringita mithili ya rasi kucheza cheza. Zena akakaidi amri ile kwa kuendelea kujililisha pale chini. Alikuwa analia tu Zena. Zena, nimekuambia kwamba inuka hapa. Akarudia tena kuzungumza kwa staili ile ile. Baba, naomba umsamehe mpenzi wangu, na sio kosa lake, mwenye makosa ni mimi hapa. Naomba umsamehe baba. Zena akazungumza vile huku akiwa analia kwa nguvu sana pale chini. Ukisema kwamba wewe ndio mwenye makosa una maana gani? Unafikiri kwamba kwa kusema hivyo ndo nitakuogopa? Wewe ni binti yangu na huna mamlaka yote ya kuharibu mila na tamaduni zetu hizi. Haijawahi kabisa kutokea tukaongozwa na binadamu katika himaya hii. Au umesahau kwamba mume wako ndio atakuwa mrithi wa kiti changu? Hebu mtoeni hapa kamfungeni chumbani kwake. Alizungumza vile huku akiwa anawaamrisha wale viumbe walionileta mimi pale wamtoe Zena. Alizungumza vile yule mzee. Alikuwa ametoa amri hiyo. Baba, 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 damu yake itaifunika hii himaya. Damu ya kibinadamu anayotaka kuipoteza leo itatugharimu baba. Zena alizungumza kwa hasira sana kwa akiwa anatokwa na machozi kipindi amebebwa kuondolewa katika eneo hilo. Alikuwa analia sana Zena. Kauli ile ilinistua sana, na kwa upande mwingine ndio ilinifumbua macho kwamba kumbe nilikuwa nahitajika kufa. Nikamgeukia mzee yule nikiwa namwangalia kwa wasiwasi sana. Mzee naye akanitazama kwa uso wake usioonyesha hata punje ya tabasamu. Kijana, si nilishakuonya kukaa mbali na binti yangu? Akanitupia swali akiwa ananitazama. Nilibaki kimya. Nilibaki kimya tu nisimjibu jambo lolote. Ina maana hujasikia kitu ambacho nimekuuliza ama? Nilibaki tu nisiwe najua ni kipi cha kujibu, uoga na wasiwasi vikinisindikiza pamoja. Akasema mzima mzima, ni miguu tu ndio niliyokuwa nikiona, nisijue kabisa kiwiliwili chote kilikuwa kimeisha wapi. Akanyosha mkono wake ulionyoka kwa urefu na kunikamata na kunishikilia mguu. Akanyosha mkono wake ulionyoka kwa urefu na kunikamata na kuishikilia nguo yangu. Akaninyanyua juu na kisha kunisogeza karibu na uso wake. Mimi huwa sina masiara kabisa na binadamu. Kiumbe ambaye ni dhaifu hata kwenye ukuta tu hawezi kupenya. Sasa nakupa onyo la mwisho. Onyo la mwisho. Narudia tena, hili ni onyo la mwisho. Mzee alizungumza kwa sauti ya vitisho kwa akiwa anarudia rudia lile neno kwamba ni onyo la mwisho. Akanyamaza kwa muda akiwa anatazama usoni pale mkononi mwake alipokuwa ameninyanyua.
Sikuwa na lolote la kuzungumza zaidi ya kuugulia maumivu tu kwa kunyanyuliwa kule juu. Akaendelea kuzungumza. Nitakapokuona na binti yangu kwa mara nyingine tena, iwe katika himaya hii ya ndugu yangu Gwizuru au hata himaya yangu ya bonde la Andrea au hata duniani, basi maiti yako haitakuwa na kaburi wala hakuna atakayefahamu kama haupo duniani. Alimaliza kuzungumza na kisha kunirusha juu. Alinirusha juu yule mzee. Sauti ya Zena nilisikia kwa mbali ikiita, na ilikuwa ni kipindi nikiwa hewani mara baada ya kurushwa na mzee yule ambaye alikuwa ni mfalme wa himaya ya bonde la Andrea. Juu kule niliweza kukutana na mambo mengi ya kustaajabisha. Nilikutana na viumbe wenye mabawa, lakini pia nilikutana na sura za kutisha kabla ya macho yangu kufumba ghafla. Giza tu ndilo ambalo likanitawala mara baada ya hapo. Kelele za watu na pilika pilika ndizo zilizokuwa zimenistua kutoka kwenye usingizi mzito. Nilipoyafumbua macho yangu ndipo nilijikuta nikiwa nimelala pembeni ya bahari. Maji yalikuwa yanasukuma na mawimbi yakinipiga. Nikanyanyua kichwa changu nilichokuwa nimekilaza ardhini hapo sambamba na mwili wangu. Niliangaza macho yangu upande wa ufukwe. Niliwaona watu wakiwa katika pilika pilika. Nikajinyanyua mwili wote. Nilipojiangalia mwilini mwangu nilikuwa na singrendi peke yake. Nilikuwa pia na bukta ambazo hata sikuwahi kufahamu kama nilikuwa nazo kabla. Nilikuwa nimeloa chapa chapa. Nilikuwa nimeloa pale katika ufukwe wa bahari, lakini bado nikiwa sijafanya maamuzi yoyote. Niliwaona vijana wawili ambao walikuwa na muonekano wa kivuvi wakija mkuku mkuku upande wangu. Nikawaangalia kwa makini huku nikiwa najiandaa kwa lolote litakalotokea. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 32. Mimi naitwa FelixMwenda.